Shalom wapendwa na watakatifu, na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema ambao neno la Mungu linataka kupita masikioni mwetu. Wapole, wenye mioyo safi, walio na roho zilizopondeka, watetemekapo walisikiapo neno la Mungu, hao ndio ambao wanakwenda kupokea uzima. Yesu ni neno la Mungu akiwa nje, lakini akishaingia ndani yako sio neno la Mungu tena, bali ni uzima. Maandiko yanasema kwenye Yohana 6:63, maneno niwaambiayo, yani mwili wangu haufai kitu, bali maneno niwaambiao ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Maandiko yanasema kwenye hiyo Yohana 1 ya kwamba hapo mwanzo kulikuweko na neno la Mungu na maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yalikuwa kwa Mungu, yani mbinguni. Maneno ya Mungu yalifanyika mwili, tukauona utukufu wake. Na hayo maneno ya Mungu yalikuwa ni Mungu. Namaanisha kabla hayajaja kwetu yalikuwa ni Mungu, lakini yakisha kuja kwetu tena si Mungu, ni mwana wa Mungu. Maana ni maneno yaliyojaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Hivyo ndo unaweza ukamuelewa Yesu kirahisi. Yeshua ni maneno, sio mtu. Mtu tunaona tu kwa sababu maneno lazima yangekaa ndani ya mwili wa kibinadamu. Na mwili unapotembea tunaona maneno yakitembea. Na hayo maneno Biblia inasema neno la Mungu alikuwa ni Mungu. Kuna tofauti ya alikuwa na ni Mungu. Alikuwa inamaanisha alikuwa ni Mungu, lakini kwa sasa si Mungu, bali ni mwana wa Mungu, Kristo Yeshua. Lakini tena atarudi katika utukufu wake, na sasa atakuwa ni Mungu. Maana anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiukusanya ulimwengu kwake. Lakini maandiko anasema kwamba vyote, nasema ametukuzwa kupita mbingu zote, na kila kitu, vitu vya mbinguni na vya duniani vitasujudu mbele zake. Yaani amerudi katika ufalme, katika ule utukufu wake. Lakini sasa hiyo ni kumuelewa tu Kristo. Nimetaka nitie makini kwa kukufundisha utakatifu. Lakini kumbuka maandiko amesema tuijue sana kweli na kumjua, tuzidi katika kweli na kumjua sana mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni neno la Mungu, ili tufikie utimilifu wa Kristo, utimilifu wa Mwokozi. Yaani tujue sana neno la Mungu, tujue sana kweli ya Mungu, na tuzidi katika utakatifu wa Mungu, tuufikie utimilifu. Haleluya. Sasa huyu Mungu wanadamu wanamwendea kulingana na wanavyojua, jambo ambalo sio sahihi, ni dhambi. Mungu asitafutwe ama asiendewe kwa akili za kibinadamu. Kumbuka maandiko yanasema neno la Mungu alikuwa ni Mungu, kwa maana linazungumzia kama ameshauvua utukufu. Nitakufundisha kitu fulani, lakini ngoja kwanza nisome andiko hili kisha ndipo nikufundishe. Kitabu cha Yohana 6:26.
Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanaokwenda mbele za Mungu kwa sababu ya kukifanyia kazi chakula chenye kuharibika. Hapa tutajiuliza swali, chakula chenye kuharibika ni nini? Ni maneno yenye kuharibika. Maana si chakula cha Mungu, ni neno la Mungu. Haya, neno la Mungu ni chakula. Kwa hiyo neno lisilo la Mungu sio chakula. Haleluya. Neno lisilo la Mungu sio chakula, ama ni chakula chenye kuharibika. Haremeseka. Haleluya. Nasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Mungu, mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Mungu. Kwa hiyo nataka ujiulize swali ya kwamba chakula unachokila, je, ni chakula ambacho kitadumu mpaka uzima wa milele? Kumbuka duniani tunapita. Kwa hiyo injili yoyote yenye ladha ya dunia haidumu hata milele. Kwa hiyo wewe pamoja na hiyo injili hamtadumu hata milele. Mtaangamia katika angamio la wenye dhambi, katika kundi la magugu, katika kundi la watu wasiosikiliza sauti ya Mungu. Maana nguvu za mtakatifu ni wakati ambao Yesu yumo ndani yake. Nimekuambia ndani yangu hakui Yesu tena ndani yenu. Mwana wa Mungu Yeshua akiingia ndani yako anageuka kuwa uzima. Kwa nini kuna wagonjwa kanisani? Kwa sababu hawana uzima ndani yao. Kwa nini kuna watu kanisani wanajiua? Hawana uzima. Kwa nini kuna chuki kanisani? Hakuna uzima. Maana wanakula vyakula vinavyoharibika. Haleluya. Maana ukianza kukifuata kitu kinachoharibika, pia wewe unakuwa mwenye kuharibikiwa na kuharibika. Dunia ni ya kitambo. Yesu ni wa vizazi. Wafalme watakuja watapita. Malikia watakuja watapita. Simu zenye pesa nyingi, magari ya kifahari, mafanikio, maarifa ya aina yoyote, makanisa makubwa, revival kubwa kubwa zitakuja, zitapita. Yesu ni wa vizazi. Yeshua ni wa vizazi. Nimekuambia maandiko yanasema neno la Mungu, maneno ya Mungu yalifanyika mwili yakakaa nasi, tukala na kunywa nayo, yakasulubiwa. Kwa hiyo Yesu anasema mwili wangu haufai kitu, bali maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kwa hiyo maneno anayokuambia yakiingia ndani yako unakuwa na uzima. Watu wana mapepo kanisani kwa sababu hawana uzima. Watu ni wagonjwa kwa sababu wamekula vyakula vinavyoharibika. Ukikula chakula kilichoharibika, si utagonjeka? Ndivyo makanisani. Unapatiwa tamaa ya kutafuta sana dunia. Hawakuambii walikuweko wengi sana walioitafuta dunia, wakasahau kutubu dhambi zao, wakaiweka mioyo yao mbali na Mungu wao. Nguvu za Mungu zikawaacha. Shetani akachukua roho zao na kujiwekea malimbuko ya jehanamu ya moto.
Wakati ambao unamfuata Mungu, nguvu za Mungu zitakufunika. Wakati ambao unamfuata Mungu, nguvu za Mungu zitakufunika. Uwezo wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako, kwenye mambo unayofanya, kwenye kuzungumza kwako kutakuwa na uwezo wa Mungu. Utakuwa ni mtu mwenye uzima wa milele, kwa sababu ndani yako umebeba umilele wa Mungu. Umilele wa Mungu ni uwezo juu ya dhambi za dunia. Maandiko yanasema rarueni magunia, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Vaeni mavazi ya magunia na kujipaka majivu, mkaungame na kuomboleza mbele za Mungu kwa ajili ya dhambi za taifa lenu. Naye Mungu atageuka na kuliponya taifa. Maana wanasema Mungu amewakataa manabii kwa sababu anasema, asema Bwana majeshi asiposema. Wanayasema maneno yao tu. Ndio maana kanisani utasikia, let me prophesy. Can I prophesy? I see a millionaire right here. Millionaires were created millionaires. You can't prophesy for them. Na Mungu ajali na hayo. Hallelujah. Manabii wametabiri kulingana na tamaa zao. Naye Mungu amekataa, makuhani wametenda dhambi. Nani ataliombea taifa? Nani atakuombea wewe? Ni wewe mwenyewe. Maana wanasema kila atakaye kunifata lazima ajitwike msalaba wake na kunifata kila siku, sio mara moja. Nguvu zake aliye Mungu mkuu zikikufunika kama kivuli, maisha yako yatageuzwa. Kama ulikuwa unaenda mashariki ya wenye dhambi, utaanza kwenda magharibi ya watakatifu. Safari yetu imeng'oa nanga. Sisi tunaojikana dunia, rehema za Mungu zitakapotufunika, na zimekwisha kutufunika katika Injili ya mwanawe Yeshua, zimetuweka mbali na dhambi za dunia. Mwenye haki huteleza mara saba, tena akaamka. Maana mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humwepusha na yote. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kusonga hatua ya imani, ndivyo shetani anavyokuwa mwenye ghadhabu kubwa. Na yeye ni muongo tangu kuanza misingi ya dunia. Maarifa ameyaongeza, uongo umeongezeka, makanisa yatazidi kuongezeka. Kwa sababu gani? Siku za mwisho, kitabu cha Danieli 12 hapo mstari wa 4 inasema, siku za mwisho maarifa yataongezeka, wengi watakimbia huku na huku, maarifa yataongezeka, teknolojia zitazidi kupanda, maarifa ya injili yatazidi kuongezeka, injili zitazidi kuongezeka za uongo. Utaona huyu anakuambia kwamba nyota yako iliyofungwa na isafisha, ninaosha nyota, ninakupa nyota ya biashara, nawe utafanya kwa utukufu mwingi mno. Mwingine atakwambia kuja, nitavunja madhabahu ya nyumbani kwenu, nami nitakufanya uwe tajiri, nitafungua malango yako yaliyofungwa. Mwingine atakuja, hey, tubuni, unyakuo ndo huo umefika. Hajakwambia kwamba bila roho wa Mungu hatuwezi kukaribia Mungu. God is a magnet. This magnet lazima ukuwe a magnetic material. You can't attract God. You are attracted to him. God is like a magnet.
Maombi yenu ni kama magnet. Wakati unaomba duniani kwa misingi ya utakatifu, kwa jina la Yeshua na kwa uwezo wa Mungu, imani, maarifa, imani na ujasiri, maombi yakitoka ndani ya magnetic thing yanakuwa na magnet. Kwa hiyo yanavutiwa na ile magnet ambayo ni Mungu. Unasema Baba Mtakatifu, yana haya maneno yanavutwa kutoka duniani mpaka mbinguni, na pia majibu yanaachiliwa, na pia kwa sababu wewe ni magnetic thing unayavuta. How will you be a magnetic thing? Wakristo sio magnetic, non-magnetic. God is the main magnet. We are attracted to him. But before we get attracted to him, we must first be a magnetic material. How we are not, we were not created to be a magnetic material. We become magnetic material through what we do, our actions, how we conduct ourselves, how we speak, how we talk, the places we found ourselves there. Hallelujah. Magnetic, lazima uwe magnetic. You must be attracted to God. This magnet is made up of holiness. Once you start living a holy life, you are attracted to God. God is also attracted to you. Lakini Mungu anakuvuta. Hiyo ndo unyakuo. God is in heaven, tuko duniani. Kwa hiyo what will happen? All the magnetic holy saints, all the magnetic material will be attracted to the main magnet, ambayo ni in paradise, the kingdom of heaven. Kwa hiyo kama sio magnetic, uwe kanisani, hata kama ukuwe ni mchungaji, uwe ni muumini wa aina gani, if you cannot be attracted to God, then you are going to hell. Sasa sikiliza, how will you become a magnetic material and we were not created a magnetic thing? Ni kwa sababu you must first start living a holy life. When you are full of the scripture, you will be filled with the Holy Spirit. Holy Spirit will transform you to be a magnetic material that will be attracted to God. That's why he will change even your language of praying. You will burst into new tongues. You will start praising God in tongues. That tongue, now it is a magnetic language. A magnetic language of communication between you and God. Because when I say, Mighty Father, I'm not talking only to God. Niko kanisani. I'm talking even my pastor could hear me. Mighty Father, I worship you, my Lord. But when I say, Ri sai God laima sia, Lori kai tai, hata pastor wangu anisikii, lakini I'm attracted to the, this is a magnetic language. Kama una magnetic language, hell, which means you have, uko na ile magnet. Pia shetani, pia dhambi ni magnet in terms of the devil. Ukiwa mwenye dhambi, when you are a sinner, you will be attracted to the devil. Ndio maana you wonder why I'm trying to repent and over a sudden I backslide. This is because you are attracted to the devil. You walk in the lane of the devil. You speak according to the will of the devil. You conduct yourself according to the will of the devil. The devil is your father, who is a liar. From the beginning of the earth, the devil was already a liar. Remember, the devil has no scriptures in him. The devil does not know the truth of God. That is what distinguishes human from the devil, is that the devil does not know the truth of God. So ukiona, if you see yourself being attracted to the devil, you are a sinner. No matter if you are a pastor or a prophet, we don't care. Heaven does not care. Lazima uwe mtu wa kuvutia Mungu. Utakatifu ni chembechembe ndogo za magnet.
Ukitenda moja, ukiwa tuna kitu kimoja ndani yako, uwe tuna neno la Mungu moja linalotimia, linavutia mengine. Uwe tu kwamba Bwana, mimi nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Itavutia ya kwamba kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Inavutiwa, hata wewe mwenyewe hutajua. Hii ni science iliyo juu ya human understanding. Pia wewe mwenyewe hutajua. Sasa mimi kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Tulitoka kwake, tutarudi kwake. Utaona hiyo inavutia ya kwamba vita vizuri nimevipiga, imani nimeilinda. Kwa hiyo unaanza kujiuliza, nina imani kweli? Vita gani ninavyopigana navyo? Ni vita vyako wewe na dunia. Dunia inakung'ang'ania. Kumbuka dunia ni Mother Earth. Dunia inaitwa mother. Wewe unaweza kumnyang'anya mama mtoto akuachie tu. Si atang'ang'ania huyo mtoto kumvuruta, mwache mtoto wangu. Ndo dunia inawavuruta watakatifu hivyo. Wakati ya kwamba Yeshua wa Nazareth, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anavyokuvuta kwake na dunia inakugwamilia. Simwachi, ndio maana simwachi, simwachi. Ndio maana wengine kuliko kumng'ang'ania Yesu kwamba usiniache, nenda na mimi, unalegeza, unazunguka, unaangalia dunia, unapata makahaba wanajishaua shaua, unavutiwa na zinaa yao, unarudi katika dhambi. Unapata kwamba unaambiwa cheo kinapanda, bora ukazini na bosi wako, unazini. If we will not understand the will of God, we are all going to hell. If we cannot obey holiness, if you see any spirit appear to you that is comfortable even if you sin, that is not God. God always rebuke. Mungu apongezi. Anataka uwe perfect. He always rebuke. Atakwambia this is a sin. Stay away from it. Kwa hiyo kuna watu, sio watu, Wakristo wote wamemfuata Yesu kwa sababu ya tumbo zao, kwa sababu walikula mikate wakashiba. Ndio maana tembea kanisa zima za nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania, kama hawatakuhubiria uwe tajiri, kama hawahubirii watu vitu vya dunia, kijazacho mioyo yao ndicho kiwatokacho. Wahubiri wa sasa wamejaa nyumba, magari na kwenda Ulaya. Wamesahau Mungu anataka moyo wako. Wahubiri wa leo wamejaa mambo ya dunia, maana wanamwabudu mkuu wa ulimwengu huu asiyetoka kwa Mungu. Yaani kwenda kanisani tena habari za ufalme wa mbinguni hazipo. Sijui ni Yesu mgeni. Which kind of Jesus is that? Okay. Adamu atawapa kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Aliyetiwa muhuri ni aliyejazwa na roho ya Abba. Yani mwana wa Adamu ndiye atakayekupa chakula kidumucho hata uzima wa milele. Kumbuka kanisani lazima kuna chakula. Kwa hiyo chakula, vipo vyakula viwili kanisani. Kuna chakula kinachoharibika na kuna chakula cha uzima wa milele. Lakini cha uzima tunasikia kwamba kinatolewa tu na mwana wa Adamu. Lakini kiharibikacho kinatolewa na mtu yoyote. Wawe ni manabii wa leo, mitume wa leo, wainjilisti wa leo, mtu yoyote anakitoa. Sikiliza, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Haleluya. Hapa chini wakasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Kanisa ipi wanauliza, watu wanauliza nifanyeje niwe mtakatifu? Hakuna. Zote wanauliza pastor, nivunjie madhabahu. Kwetu kuna madhabahu. Wewe ndio shida. Wewe ndio shida, sio kwenu. Unafaa kutubu. Ufalme wa mbinguni umefika. Bubu hawatauona uzima wa Mungu. Wenye makufuru hawamuoni Mungu. Wenye utukufu wa dunia hawamuoni Mungu. Wenye muhimu hawamuoni Mungu. Wenye hekima hawamuoni Mungu. Wenye maarifa ya dunia hawamuoni Mungu. Atakayemuona Mungu ni huyu ambaye moyo wake unautafuta utakatifu, ambaye usiku na mchana anafikiria nchi ya ahadi. Haleluya! Anayafata maagizo ya Yoshua. Yoshua wa nyakati za mwisho ni Yeshua mwana wa Mungu, ambaye ni Bwana, ambaye Mungu amemtia muhuri awasafishe na kuwatakasa. Kisha yule mwana wa Miriamu, Kristo wa Mungu, aliyesulubiwa na kuteswa na kudharaulika kwa ajili ya kanisa, atalirudia kanisa kwa wingu na utukufu mkubwa. Amevikwa mavazi meupe na upinde umepita kifuani, naye atawavutia watakatifu. Yesu ni magnet. Jiulize, huyu Yesu atakuvutia na maisha yako? Maana akisimama inafaa sisi tuvutwe hapa. Utavutwa. Tajiri wa dunia, tajiri wa matendo ya dunia, utavutwa. Unayesuka nywele, maandiko yamesema waziwazi, mwanamke asisuke, utavutwa. Wewe ambaye una waume wawili, utavutwa. Wewe ambaye kanisani unakwenda kuomba magari na majumba, utavutwa. Maana unasema ya kwamba rafiki ya dunia ni adui ya Mungu, utavutwa. Yesu alisema rafiki wa dunia ni adui ya Mungu. Akasema jiwekeeni hazina mbinguni. Gari yako utaenda nayo mbinguni, jumba lako ama chochote utaenda nacho. Mmeokoka vibaya. This is fake salvation. Hii ni wokovu mbaya. Ninyi ni Mafarisayo, kwa sababu Mungu hamsikilizi. Uungu wa Mungu uko wapi ndani yako? Maandiko anasema ninyi ndinyi miungu mkiwa wengi. Ukiwa ni wewe peke yako, wewe ndiwe Mungu. Kwa hiyo tabia za Mungu ziko wapi? Tabia ya kwanza ni utakatifu. Tabia ya pili ni Roho Mtakatifu. Mungu akasema na tuumbe dunia kwa mfano, na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Hakuwa anazungumza na mtu, alikuwa anazungumza yeye mwenyewe. Kama una Roho Mtakatifu, utazungumzaje wewe mwenyewe? Huna tabia hulka za Mungu. Aliye wa Mungu ana Roho wa Mungu. Siri za Mungu ziko kifuani pake. Anajua ya kwamba wakati wowote mimi naishi duniani kwa kitambo tu, lakini ninatarajia uzima wa milele. Wakati Yesu wa Nazareth atakaponikaribisha katika ufalme wa paradiso, mambo yatakuwa mema. Sitayakumbuka ya dunia, nitayasahau yote. Sasa nitastarehe na Mungu wangu. Danieli anaambiwa, Danieli, wewe yaweke muhuri maneno ya kitabu hiki, maana nyakati hizo zitakapofika wewe utastarehe na kupata kura yako. Hey, halemasia godra yasai. Wakristo wamelemewa na magonjwa, wamelemewa na stress, hawana amani kwa sababu hawana Mungu. How will you claim you are a professional if you don't have a degree? Sasa kwa mfano ndo huu. How will you claim to be a righteous person, to be a holy church, when you don't have the Holy Spirit? You must be lying to yourself. Hallelujah. Utasemaje ya kwamba mimi nimeokoka wakati hakuna aliyekuokoa, huna mwokozi?
Rumors does not save. We are saved by the grace, the message of holiness, and the power of the Holy Spirit. Two things will set you free from the bondage of sin. Two things. One is the message of holiness, the true doctrines, the ancient one. Then that is one. The second is the Ancient of Days, the power of the Holy Spirit. The message of holiness and the power of the Holy Spirit. Remember, two will never be one. Kumbuka, lazima tuanze in order from 1 and 2. Hatutaanza from 2 and 1. Which means, kwa wewe ku receive the second one, you must first be with the first one. For you to be filled with the Holy Spirit, you must first be filled with the message of holiness. Na sio kitu cha siku moja. It is a journey worth to walk. This is a battlefield duniani. Tunashindana kwa ajili ya kushinda. Kwa maana kumbuka kwamba Yesu Kristo sio mtu tu, mtu ambaye ana uwezo wa kufufuka kutoka kwenye wafu. Haleluya! Mtu ambaye kaburi limelindwa, lakini malaika wanashuka wawili, wanalipiringisha jiwe, nchi nzima inatetemeka. Mtu anayekufa amesulubiwa, anakufa na dunia inakuwa giza. Huyo akae ndani yako, alafu dhambi ikushinde. You must have a problem. Uko serious? Jesus is power. Jesus is holiness. Jesus is wisdom. Jesus is endurance. Huyu Yesu ni nguvu. Hii nguvu inakusaidia kwa mambo mengi sana. Yesu ni nguvu ya kuomba. Yesu ni uzima nikiwa mgonjwa. Yesu ni mshauri wangu. Usiulize ulize watu kukushauri. Jesus is a wonderful counselor. The Bible says, Yesu ni mshauri wa ajabu. Kwa hiyo jiulize hili swali. Uko na mshauri wa ajabu ndani yako, lakini cha ajabu unatafuta ushauri nje. Ni mtu ambaye una nguvu lakini unatafuta usaidizi kwa wanyonge. Mwenye dhambi ni mnyonge. Mwenye dhambi hana raha. Shetani hawezi akakufurahisha tu. Akishajua kwamba amekuharibu atakuua. Lakini sasa kama una mshauri wa ajabu ndani yako, lazima uwe mtu wa ajabu. Mawazo yako yawe ya maajabu. Kuzungumza kwako kuwe kwa maajabu. Hekima yako iwe ya maajabu. Matendo yako yawe ya maajabu. Kuomba kwako kuwe kwa maajabu. Kuomba kwa maajabu ni kuomba kwa lugha za malaika. Haleluya! Ni kuomba kwa maajabu. Kwa mfano nije hapa, naanza kuomba. Asante Bwana Mwenyezi Mungu Yeshua uliye hai. Iselai rimo sai glory rima. Haleluya lai dreisa masia lori pai glory rima sai gori sai. Ale glory masia. Sinaomba kwa maajabu. Mi mwenyewe yananifaidi mimi. Lazima maombi yako yawe juu ya uwezo wako. Na sasa najiuliza swali, mimi ni mwanadamu tu, nimezoea kufanya mambo kwa uwezo wangu. Nafaa nimtafute aliye juu ya uwezo wangu, Roho Mtakatifu wa Mungu, kisha maombi yangu yatainuliwa yawe juu ya uwezo wangu. Maandiko anasema kwamba hatujui kuomba ipasavyo, Roho Mtakatifu hutuombea ipasavyo.
Yaani maombi yaliyo ndani ya uwezo wako sio maombi sahihi. Maombi sahihi ni yaliyo juu ya uwezo wako. Kusoma Biblia sahihi ni kule kulio juu ya uwezo wako. Anaitwa Rabi. Haleluya, glory Masi. Anaitwa Rabi maana ni mwalimu. Biblia umeisoma, sijakataa. Rabi amekufundisha? Hapana. Rabi ni rabii kwa sababu alikuwa anawafundisha wana wa Israeli. Tumeagree hapo. Na kwako ni rabii kwa sababu gani? Kwa sababu anakufundisha Biblia. Hapa nilipo, I'm giving a hint. What I'm fighting for is my spirit to be in you. Hapa Biblia namwaga tu Roho wangu Mtakatifu. Akishaingia ndani yenu, basi atawafundisheni yote mpasayo kuyafanya. Imeandikwa hivyo. Na pia huyo Roho Mtakatifu atawaambia hukumu ya dhambi. Atawafundisha yote. Inamaanisha mimi siwafundishi yote. Nagusia gusia to the main point, but the Holy Spirit will teach you everything. Na pia atawakumbusha hukumu ya dunia. Lazima akuambie siku za mwisho zimeisha, zimeisha kabisa. Unyakuo umekaribia kuliko tulivyohubiriwa. Waliotuhubiria mwanzo mwanzo walikuwa na mihemko. Haleluya. Walikuwa na mihemko tu. Lakini sasa ni halisia na ni kweli ya kwamba jua litatiwa giza, mwezi hautatoa nuru yake tena. Ndipo watakatifu parapanda italia. Walio na Roho Mtakatifu ndio watakaovutwa na Mungu ambaye ndio the main Holy Spirit atavutia. Ndio maana first of all Jesus has to live before the rapture. If Jesus live before the rapture, anaenda huko ndiye atawavutia ili niliko nanyi muweko. Nitakapokuwa ndipo mtumishi wangu atakapokuwa, na Baba atamheshimu yeye atakaye yafuata maneno yangu na kuyatii. Haleluya! Oh, risekai God. Lazima huyo Roho akumbushe hukumu ya dhambi ambayo imefika. Anaitwa Rabii, anaitwa Baba wa milele. Neno la Mungu linasema, nani ambaye mtoto wake atamuomba samaki akampa nyoka? Nani atamuomba mkate akampa jiwe? Enyi kizazi kiovu, kama mwaweza kuwapea watoto wenu zawadi zilizo nzuri, itakuwaje kwake yeye Baba Mtakatifu hatawapa zaidi? Shida hujapokea kutoka kwa Baba ni kwa sababu wewe sio mtoto wa Baba. Maandiko yanasema waliomwamini Yeshua aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Waliomwamini Yesu aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo gani? Huo uwezo aliwapeaje? Haya, swali tunalijibu. Maneno ni waambiao, maneno ni wapeayo, ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Mungu azungumzi na wagonjwa, Mungu anazungumza na watu wazima wenye uzima. Ninamaanisha ya kwamba Yesu kwa mahubiri yake amekupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kufanyika mwana wa Mungu una mambo mawili ndani yako ili ufanyike mwana wa Mungu. Jambo la kwanza, maneno yangu ni Roho Mtakatifu. Jambo la pili ni uzima. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu ni maneno, ni Biblia hii. Akitafsiriwa vibaya anakuwa roho mtaka kitu, anataka hela zako. Akitafsiriwa vibaya anakuwa roho mwenye kupenda siasa. Unaona manabii wanaanza kusema huyu atakufa, the next president, the next what what, the prophecy is just rubbish. Roho Mtakatifu wao akitafsiriwa vibaya anakuwa shetani. Mungu akitafsiriwa vibaya anakuwa shetani. Haleluya!
Mungu akieleweka vibaya anakuwa shetani. Ndio maana Mackenzie na watu wake si walikuwa wanafuata utakatifu na toba, lakini Mungu alipoeleweka vibaya akageuka kuwa shetani, kuwaulia jangwani. Haleluya. Shetani jina lake sio Lucifer. Shetani anaitwa Halael, Helel. In Aramaic, Aramaic sasa ndio lugha ambayo Yesu alizungumza yenyewe, anaitwa Halal, Halal. Lakini kwa Kigiriki anaitwa Helel, Hel-El. El ni Mungu. Helel. El inasimamia Mungu. Ndio maana Gabriel anaitwa Gabriel. Alafu Mikael anaitwa Mihael. L, E L. Uriel, Nazael, Mishael. El inamaanisha wameumbwa na Mungu. Lakini sasa kama shetani ameumbwa na Mungu, inamaanisha nini? Ametoka kwa Mungu. Lakini Mungu akitafsiriwa kwenye njia ya dhambi anakuwa shetani. Kumbuka shetani lengo lake ni kuwa Mungu. Kwa hiyo mahali ambapo dhambi zinahubiriwa, shetani anageuka kuwa Mungu. Maandiko yamesema yeye hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Shetani mwenyewe ya kitabu cha Ezekieli 28 anasema nitarudi tena kwenye mlima mtakatifu, nami nitapanda mpaka mbinguni na kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Anasema bado atamkonga Mungu kwenye Ezekieli. Maandiko anasema ninyi mna, kwa sababu ninyi ni waongo, kwa sababu mnamfuata baba yenu Ibilisi aliyekuwa muongo kabla kuwekwa misingi ya dunia. Haleluya. Baba wa milele ndiye yeye Kristo. Lakini lazima kuna mambo ambayo upitie ndo uwe mwanake wa pekee. Kumbuka anasema kila ambaye Baba alinipa sijampoteza na sitampoteza. Kwa hiyo you are on the right track. Unatafuta kukua mmoja kati ya ambao Baba alimpa Kristo. Maandiko anasema wajao kwangu wamevutwa na Baba yangu. Hiyo 6:44 inasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Siku ya mwisho ama siku za mwisho. Hakuna mtu ajaye kwangu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku za mwisho. Kumfufua ni kumjaza Roho Mtakatifu, na pia kumfufua ni kumpeleka kwenye uzima wa milele siku ya mwisho. Hakuna ajaye kwangu asipovutwa. Wewe unadhani ni jambo rahisi kusikiliza mahubiri nayo yahubiri haya? Sio jambo rahisi. Na watu wanaokuja kwenye hii channel, ingekuwa ni ya kawaida ya wahubiri wa kawaida kawaida, ningekuwa na watu wengi sana. Mbona ningekuwa nishajulikana kila mahali? Lakini wanaokuja wamevutwa na Baba. And God is ni God of strategy. Ni Mungu ambaye hakurupuki na mambo. Anafanya mambo kwa order. Maandiko anasema God is not an author of confusion. Is a God of order. Sasa sikiliza, asipovutwa. Kwa hiyo uwe na uhakika umevutwa na Baba. Jambo la pili ni nini? Nami nitamfufua. Sasa unangojea ufufuo, lakini tayari umevutwa na Baba. Na hakuna mtu awezaye kumpokonya. Yesu akasema pia kwenye hiyo Yohana 17, hakuna mtu ambaye anaweza kumchukua yule ambaye ametiwa mkononi mwake na Baba. Walio wangu ni wako Baba, watu hawa walikuwa wako ukanipa. Walio wangu ni wako. Kwa hiyo watu wa Yeshua ni wa Mungu. Watu wanashangaa kwamba ni wa Mungu aje, wakati wewe unasema upo sawa na Mungu.
Yesu alitaka kumuua kwa sababu anasema yupo sawa na Mungu. Lakini kwenye maandiko yake yote Yesu alionyesha Mungu ni mkuu kumliko yeye. Mungu hafananishwi na mili ya kibinadamu. Mungu hawezi akakuwa mili ya wanadamu. Acheni kusema Mungu alifanyika mwili. Semeni Mungu aliishi ndani ya mwili. Ndio maana mwili saa zingine uliwaambia mimi nayatenda mapenzi ya baba yangu. Kwa hiyo kama Mungu anasema mimi nayatenda mapenzi ya baba yangu, inamaanisha huyo Mungu ana Mungu mwingine tena? Hapana. Haleluya. Sikiliza hapa inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu. Mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, na yeye aniaminie hataona kiu. Yaani utashiba Biblia, utashiba maisha ya utakatifu. Utaachia wenye kutangatanga makanisa makanisa na wahubiri wahubiri wakisema amen, amen, amen. It doesn't matter. Ukiwaangalia rohoni mwao wanaumia kwa sababu wanamwacha Yesu, wanafuata wanadamu. Kuna wakati hauhitaji kuombewa upate muujiza, unahitaji tu Mungu, kwa sababu una shida nyingi sana ambazo wahubiri wanataka kwamba niombee nipate kazi. Na unapata mtu ana stress, anaweza kuombea stress itoke. Stress inahitaji Mungu. Sasa hivi solution, wapeni watu Mungu. Acheni kuwaombea ombea maombi ya kipagani. Wapeni watu Mungu. Mungu atashughulika na maisha yao. Waunganishe na Mungu. Mungu amejua. Mungu aliyekuumba anajua uko na stress. Mungu anajua una amani. Mungu anajua hata kesho. Kila siku utakimbia tu kwa pastor, niombee, niombe. Huyo pastor akitoka ama akikufa, utaishije? Lakini Mungu hafi, hatoweki. Wewe utaishi, utakufa, utampata huko unakokwenda. Kama ulitenda dhambi atakuhukumu jehanamu. Kama ulitenda utakatifu utaishi naye milele. Biblia inasema makao ya Mungu itakuwa ni pamoja na wanadamu, watu wa Mungu. Oh, haleluya. Mungu atukuzwe daima milele. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipofundishwa. Akasema yeye ndio chakula. Kama hujakula Yesu, wewe sahau mambo ya Mungu. Hujaokoka, inafaa uokoke. Yesu ni chakula. Tunakula mwili wake na kukunywa damu yake. Kama umekula mwili, subiri upewe kikombe ukunywe damu. Si katika the Last Supper Yesu anatupea mwili tukule, damu tukunywe. Kwa hiyo wengi wenu hapa mmepewa mwili. Subirini mwagiwe damu na mnakunywa na mnalipuka kwa lugha za malaika na mnakuwa na Roho Mtakatifu anayezungumza. Sasa hivi uko tu na mwili wa Yesu ndani yako. Sasa unafaa uwe kwamba sio wewe unaishi bali ni Yesu anaishi. Akasema hapa, basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu. Kumbuka, yeye ajaye kwangu hataona njaa, na yeye aniaminie hataona kiu. Kwa hiyo kiu ni kwa sababu tumekunywa damu, na njaa ni kwa sababu tumekula mwili. Sasa wewe umeenda, kila ajaye kwangu, umeenda kwa Kristo Yeshua, umekula mwili, hutaona njaa, lakini bado una kiu. Kiu ya nini? Kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu wa uzima, kiu ya kuomba katika lugha za malaika, kiu ya kwenda mbinguni. Lakini kila aniaminie sasa, aniaminie hataona kiu. Ukimwamini umepewa chakula ukakula na kumwamini ukajazwa. Waaminio ndio wanaojazwa. Mtu anayeamini inamaanisha ni mtu aliye na imani, si mtu mwamini. Mtu anayeamini inamaanisha kuna imani ameiamini, na ukiwa na imani ndani yako inamaanisha nini? Imani. Imani ni nini?
Huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo ukilisikia sana likikaa ndani yako, umekuwa mtu aniaminie. Atabatizwa na kuokoka. Kama hajabatizwa hajaokoka, anazidi katika imani. Kubatizwa sio kutumbukizwa baharini utazama. Kubatizwa ni kufanyaje? Ni kujazwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini sasa unabatizwa kwa moto, maana unafundishwa neno la Mungu vizuri, bila kuchakachuliwa, bila kuongezwa vitu, bila ukurupukaji. Unatiwa nuru ndani yako. You must keep on burning. Let the Spirit help you to keep on burning. Hallelujah. You must burn until the end. Don't forget the oil. Don't forget the oil. Be a wise virgin for the Lord. Kama utazima, Mungu atakuacha. Kwa sababu maandiko yanasema jicho lako likiwa safi, mwili wako wote ni safi. Jicho lako likiwa giza, je, mwili wako wote si giza? Namaanisha jicho ni nuru, jicho ni maisha, jicho ni kinachoingia ndani yako. Ukianza kuingiza giza la manabii wa uongo, je, wewe sio giza? Ukianza jicho ndio direction. Holiness inaanzia ulipo, utakapokuwa kesho, unachokiongea, unachokifikiri, unachokitenda. Ukizungumza wewe mwenyewe tu unaangalia unasema nini, unaishije, kesho utafanya nini? Je, Mungu amekutawala? Akikutawala tu yatosha. Yatosha kujazwa na kuingia katika ufalme wa mbingu. Holiness, just create a holy environment, the Holy Spirit will come. Just create an environment for attraction. Just be a magnetic material and the magnet will attract you. Now it attract the magnet. Because without the Holy Spirit, I don't know how soft I can be. But without the Holy Spirit, let me not lie to you. I'm a truthful man. You will not enter the kingdom of God. It's so painful. Umekuwa kanisani. How will you know you have the Holy Spirit? You will speak in the language of God. Ninyi mnaomba maombi ambayo Mungu anayaona kelele. Mungu sio Mswahili wala mzungu. Mungu ni citizen of heaven. Kwa hiyo kama ni citizen of heaven, for you to go to heaven, you must be a heavenly citizen. You must start speaking in a language of one of the tribe there. Inaweza ikakuwa language ni nyingi sana. You can speak all of them. And you must move according to God. Lazima uachane na dunia kabisa, umfate Mungu. Kula chakula ambacho ni Yesu. Achana na vyakula vingine. Wachana na maarifa ya wanadamu. Leo atakwambia tubu, kesho akwambie shika nyota. Kataa. Mfate Mungu tu, muamini yeye tu. Safari bado ndefu, safari bado nzito. Tuwe tayari, tuwe makini, tusifatishe chochote, bali tuufate utukufu wa Mungu, na uungu utakuwa juu ya miili yetu. Ufalme wake utatutawala milini, nasi tutakuwa viumbe watakatifu, nasi tutamfurahisha Mungu kwa kila jambo. Haleluya! Nasi tutakuwa baadhi ya watakatifu ambao tutaonekana katika mbele ya kiti cha enzi. Sifa zimrudie yeye aliyetufinyanga toka kwenye mavumbi ya dunia, akatuhuisha na kupuliza hewa ndani ya pua zetu, akatupa mdomo wa kuongea. Tuzungumze na yeye, tusome maandiko yake, tuzungumze na wenzetu, tuwaambie utukufu wake, Akatupa macho tunaona utukufu wa Mungu, akatubariki kwenye njia mbalimbali, akatuepusha na magumu, akatuinua tena wakati ambao dunia ilituona tunaangamia, akatupa nguvu wakati ambao tulichechemea, akatupa kuishi kwa amani wakati ambao amani ilikuwa ni ndoto kwetu. Tulikuwa tumegubikwa na wimbi la huzuni. Tukifurahi kidogo, ukikuja kutuangalia baada ya kitambo kidogo utapata tunalia, maana machozi yamekuwa sehemu ya maisha yetu, tunayafuta bado yanatiririka. Lakini sasa Mungu ameona ni vema atutoe katika hali kama hiyo na atuweke kuwa salama mbele zake. Ameona ni vizuri kwamba tufanyike kuwa wenye furaha na amani katika yeye, tuving'oe vya dunia nasi tumkaribishe yeye kwa amani kubwa. Akasema, tazama ninabisha malango. Hiyo malango ni mioyo yenu. Tazama ninabisha malangoni, kila atakayesikia na kunifungulia nitakaa na kula pamoja naye. Kama Lazaro, amwangalieni huyu anaitwaje, Zakayo. Zakayo alimkaribisha akakaa na kula. Zakayo alikuwa mwenye furaha tele, hata akachukua mali alizowanyang'anya watu kwenye njia mbaya, mali ambazo aliwaonea wasiokuwa na nguvu, akazichukua akawarudishia kwa furaha kubwa, na akasema namrudishia mara mbili, maana ameipata furaha ambayo hata kwa pesa alizokuwa nazo hakuna. Amepata amani ambayo matajiri wanaitazamia hawaioni. Amepata nguvu ambazo wale wenye nguvu wa dunia wanatamani wangekuwa kama sisi, maana nguvu zetu zatoka ndani yetu, uwezo wetu umo ndani yetu. Utakuwa na uwezo wakati ambao utakuwa makini usimpoteze mwenye uwezo, Mungu mkuu, Baba wa milele, Mnazareti wa ajabu, Mungu wa maajabu, Kristo ambaye miili yenu ni hekalu lake. Anataka akae ndani yako, atakuwa akiongea na wewe. You don't need a prophet. Hautaki mtume, hata usitake mwinjilisti, usitake mchungaji. You need the Holy Spirit of God. Unafaa ndani yako utengeneze, akuje akae. Atakuambia kesho itakuwaje. Maandiko anasema atawajuza mambo yajayo. Si amesema hivyo? Ndio huyo prophet ni Holy Spirit. It is Jesus himself. Achana na vitu vya mtandaoni hivi. Time wastage, time wastage. Utapata ya kwamba anakuambia mimi ndimi mchungaji mwema. Nasema mimi ndimi mchungaji wa zizi la kondoo. Si Yesu alisema hivyo? Kwa hiyo yeye ndio pastor wako, ndio mchungaji wako. Wachana na hivi vitu vingine. Akasema ya kwamba atawajuza mambo yajayo, atawafundisha. Yeye ni mwalimu. Achana na vitu kwamba mimi ni mwalimu fulani, mimi ni mwalimu Christopher Mwakasege, mimi ni mwalimu. Achana na hivyo vitu. Yesu ndiye mwalimu, na akikaa tu ndani yako umekamilika. Yeye ni mtume. Achana na vipawa kwamba utakuwa na vipawa utanena, haijalishi. Sina haja na kipawa chochote. Nina haja na ufalme wa mbinguni. Ninene kwa lugha nisinene, nataka Mungu. Nitabiri nisitabiri, Kristo Yesu ni nguvu zangu. I don't need to do things for people to see me. I must be honest to myself. Na lazima niwe mwenye maamuzi mazito magumu yanao ni affect mimi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Neema yake iwe juu ya mili yenu. Asanteni sana. Baba awabariki. Nataka niombe. Asante Baba, wewe uliye hai. Tazama mimi nimewapa nguvu za kufanyika watoto wako, nami nimewamimina Roho Mtakatifu ndani yao. Tazama wamekuwa wangu, maana walikuwa wako ukanipa, na walio wangu ni wako. Nasi tutakamilika katika umoja ule utakapo waweka mahali nitakapokuwa. Maana umeniahidi ya kwamba wote watakaonisikiliza na kunitii utawaweka mahali nitakakokuwa, na mahali nilipo ndipo mtumishi wangu atakuwa, na wataishi kwa amani kama mimi nilivyo na amani. Watakamilika ndani yako kama mimi nilivyokamilika, kwa kuwa wewe ni pendo, ni utakatifu. Tazama Yerusalemu umenipa mimi, nami nawapa, ili wao Wapate kukutukuza wewe uketie ndani yangu, nami nipate kutukuzwa ndani yako, kwa kuwa utukufu ni wa Mungu, naye Mungu hatashiriki utukufu wake na wanadamu. Jina lake libarikiwe, ufalme wake na uje, nguvu zake zitawale. Amina.